Ah, Dixon.
Big boy, bro.
Poa sana kaka.
Poa poa.
Tupige Masolo podcast épisode.
119.
On avance comme 119.
119.
Ndio.
Wewe bakia nyuma, tie tuko ndio murapio rapio.
Ngoja nani? Ndio.
Desa setu tuko nazogea.
Seti yo inakuya. Ah, vraiment merci beaucoup. Tunafurahi sana. Mimi nakumbuka. Oh, tuko na ile produit pale mstudio ndio tuiongele. Unaona kama ile produit sikuwa na yaourt. Sisi tunaita chez yaourt kunyumba.
Yaourt, eh.
Walikuwa nikula.
Yaourt.
Songa petit.
Kwa luxe.
Lex bro, mi on voit ilikuwa vitu ya supermarché na c'est cher.
Yaourt kabisa tukwa ikulaka. Nakumbuka à l'époque ça limitaka vie. Donc chaque week-end waka toujours ile frais, il faut tunatoka tuende sa kule sasa ni tuko na profita sasa kule mani.
Nasema tunataka tosha retard.
Kam ma yaourt, ma biscuit mani. Ba bro, nilikuwa kula biscuit mpaka mimi nachoka. Sasa tunaona gizimbo mnakuwa mko mgari, mera anaweza pita fasi fulani ya kamate kitu nini. Kule watoto pale ule uko tu ule wa barabara tu. Sasa, tupie bro. Namtupia hapa. Nairukia hapa. Naidami. Tupate nyingine. Tupate. So jua nini sasa inaweza jua ni singe jua ni mtupie. Jua ni singempatia tu.
Silikuwa mtoto na sasa mtu mtoto kwa wengine haki yake realize.
Bon, mais pour moi nilikuwa nikamata moto ndire tuko nacheza nabo.
Na unadhani c'est normal.
Unaona, sikukamata musanse yenye mbo. Mi sasa ndio sasa conscience ya kwanza mbo nilifaka kwa bien mais il est temps mi nilikuwa ndire niko cheza nabo. Tuko cheza au fait.
Nini banaitaka processus d'apprentissage. Juu nikizani mzazi yange kuonaka angekuambia kama no no no, wewe ndio unapaswa kuwa unampatia yeye.
Ndio. Wewe. Tena mera alikuwa kaka ima blague hii za kufama vitu ya angeniona ile siku pale nilikuwa tupia watu chakula.
Juu
Bro, ningechapiwaka siweza nini.
Juu sasa mtu anakomala sasa mtoto unadhania ni normal. Wewe una ile mtoto ya bose mwenye anazania vile tunyo vina kuyaka mpaka nyaki wakutana mwanafanya kitu kingine different. Ah.
Sile niona ile foto ile niambia kase anafika mpala anakutana matelesha vide.
Mo kula legume ope.
Se naona fa yoga.
Ushangala.
Matelangu ile mimi nalaliaka hako. Yoga gani?
Inya nipatia mareve. Kulota ni hapo huko naambia kana fayo. Sasa ndio juu pale na shiba na fayo uga kukanate hivi. Ah.
Ase mtoto alisha anafika kwenu anakutana fungula hivi kibakuli anaona migulu za kwa se mko fa rituel.
Ushangala. Wewe ni damaza kwa mwenyewe. Bro kwa nishafika.
Ausangale bro.
Na tena shidi kwa vile nza sasa tuko na komala bro. Tuwaga uliwaka, tulikuwa na gauliwa partikile za chakula. Hatukuwa na aseo unekala hivi sahani unajipakulia kani kuku kichwa ya huyu huyu atakula hii parti hapa.
Ndio. Ha? Bro.
Ora ile pesa sasa ile ni ya bro vile tulikuwa juu.
Bana kila wanasema wewe utakula kichwa, utakula mabega, utakula hivi.
Donc haikuwa sema anasema spécifiquement
Hawezi pakula tu hivi random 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 random.
par hasard ama tu hivi.
Parazare tu hivi mbao wanakamata hapa wanapakula wanachia wanakupatia nini?
Non.
Maiba kama na wewe ni kichwa.
Ah, hapana vile we naona.
Banatafuta kichwa mo.
Naona zi exagéré. Ni pena hapana mimi naonesha hapana mimi naonesha kama alikuwa anapata ni balikuwa anapatia kila mtu njoo yake.
Mimi ndio vile mimi na comprendre. Ndio maana nimeshtuka.
Hamtachangia juu mkichangia mtaimana. Na comprendre.
Oh, okay.
Donc juu bajirasira hata basi na ulikula nyama na bugali ulikula kanyama kako kama unaona. Juu kule swa alikuwa kati na binyama pata pata pa hivi.
Ndio, Huwa kidogo kidogo.
Pala bakata se nyama wa dimidi nikiapata hapa Nyona sasa walikata yapata kyako. Ni hauna unaona. Sasa kukuku mais ça tulikomana tuna bilikia changer.
Ndio, na shi wote ni vile tu. Bro, nini ndio kiapitikana ofeti?
Zilikia changer.
Nini? Bapeti, aba peti wako na mabati wa siku.
Wapeti washinda chipakuli.
Pa, anatia hata winyama.
Au shangalo.
Hawata mwambia kitu.
Nzo peta jipakulia damaze.
We kule nyama ya pili uko nani? We ni nani? Mwile pale.
Ile ulipakula
Na ndio maana sasa shie ilikuwa kama tukwa nishaanza sahau. Mimi nakumbuka kila mtu alikuwa kulia kupla yake. Melo, uko na hizo ulikuwa unasema nipatie njoo hii. Wanachagula njoo ile part. Unaona kwa katatu za kabambi, kwa toujours morceau za kabambi na za kidogo. Sasa nipatie njoo hii. Njoo mimi napenda. Sasa hapana utakamata unalia.
Sasa na comprendre kwanza turudie kule kule migulu.
Ule sa mtoto wa Elisha anaona vile sasa mnafomu ndicho awe kama kwa ile nakwambia sasa mlikusiku mlikula kuka muligabuliana. Kuko mwenye yeye banamgabulia ile siku migulu ni nani mboga ile bro. Tailuma. Nami nishakula ile migulu sana kwa luma mpaka unaacha tu ile mfupa
Ile mfupa ile ya vidole vilisha
hivi. Ile mfupa ya mgulu unatosha ile kulele migulu vidole unaitafuna ile makarachu karachu.
Bon, anyama kwa kula migulu. Tukakula migulu, migulu kwa tupiwa.
Bro, kukula
Kichwa tunao kwa kula tu kichwa sauf migulu.
bro, ile migulu bashaisukula basha. Kwa kisi walikuwa naitoshaka paka inakuwa na ngozi ya yulu.
Wani pakala vernis.
Inakuwa unaona pale kuna funyaga ile ngozi inatokaka. Bakisha kusa wanatosha ile ngozi ya yulu bro. Inakuwa na mwili, hii mwili mpya wa mbinguni. Huko wewe inakuwa na wewe deja mle ndani. C'est terrible. Donc a souvenir ya zamani bapeti leo biko na bahati sana.
Bako na
Leo banaweza ikala wanakula na papa kumeza.
nakumbuka kumane nenda na mère tuenda déposer wa petit kuchike.
Leo banaweza ikala wana
Ah, mimi wapatia lari ya collation. Pa. Sema, ah. Hii unawapatia ni franga za une semaine. Asi hapana, unaona hii masiku itu ishakuwa bei ndio. Sema hapana, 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 hapana. Ça veut dire quoi ça? Mie bro, wananipatiaka 200 francs.
Jere nayo.
200 francs bro. Unakula ku récréation, unakula ndazi moja na après récréation unakula ingine ndazi kwa.
Kwa mwa walikuwa kupatia. Mimi sikukuwa napata tele 200 francs. Kwa cheza we. Bro, koli yarate tu chai ya kupale asubuhi nako siku ile chai haiko.
Ah, ndio sasa pale kwa difference sasa iko. Ashie atakuwa kunywa chai.
Kama ulirate, koli rate tu ile.
Kwa ile mateni kwenda.
Kama ile siku amkubahatika mzazi akupata ile mkate, amtakunywa chai na hauna ile collation bro, unaenda kuchiki. Nyuma walikuwa jikasire vraiment wazazi walikuwa jikaza tu kukua na kule chakula ya midi. Tuso unarudia unatoka kuchiki huko